Karibu sana mwanamichezo, hii ni Mpenja TV, sisi tunazungumza michezo. Leo hapa nazungumza na baba mzazi wa Mrisho Khalfan Ngassa, mwenye asili ya neno Mrisho, mzazi wa Mrisho Khalfan Ngasa. Yeye ni Khalfan Ngassa. Nazungumza naye hapa, lengo ni kufahamu tathmini yake ya ligi kuu Tanzania Bara kwa namna ambavyo anafuatilia, pasina kusahau pia historia ya mwanae kidogo tutagusa kwa miaka ambayo Mrisho alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kucheza mpira wa miguu mpaka hivi sasa. Mengi tunakwenda kuyazungumza hapa. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kipaza kipo mikono salama. Matumaini yangu ni kwamba wewe mwana michezo ni ngumu sana kuwa kwenye mpira wa Tanzania na hujawahi kumsikia Mrisho Khalfan Ngassa popote pale ambapo unapita kwenye ardhi ya Tanzania. Hilo halipo kabisa. Tunadhaminiwa na Vunja Bei, wauzaji na wasambazaji wa jezi za Simba pamoja na Singida Big Stars, pasina kusahau Silent Ocean, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani mpaka Tanzania na Afrika Mashariki kiujumla. Hawa ni Simba wa bahari, wataalam kweli kweli wa hizi kazi za kusafirisha mizigo kupitia maji. Tuko pia hapa na tuko nao pia hapa Josen Traders. Nazungumza na mzee, tuna mengi ya kuyaweka sawa. Twende wote.
Karibuni Mwanza.
Uzima wako kwanza.
Mimi nashukuru Mungu, sijambo, naendelea vizuri na umri huu ambao nilionao kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio.
Bado unaonekana una nguvu, afya si ni afya nzuri, mambo mazuri mzee.
Nashukuru Mungu kwa kweli, ninachokipata na ni kushukuru kikubwa kidogo, yote ni kutoa shukrani kwa Mungu. Ndio.
Mzee, matumaini yangu ni kwamba unafuatilia mpira hata sasa hivi, kwa sababu ukiwa mwanamichezo always unakuwa mwanamichezo, si ndivyo? Kwa sasa mpira namna ambavyo unaendelea ligi kuu Tanzania Bara, Simba na Yanga, ushindani umekuwa mkubwa sana. Nataka kupata tathmini yako fupi kwenye performance ya Simba na Yanga msimu huu kidogo hapo, afu tuendelee.
Ukweli kwamba nafuatilia sana michezo kwenye TV na kama ikipatikana bahati ya kuja kwa hapa Mwanza naingia viwanjani. Ukweli nafuatilia sana ligi hii ya Tanzania na mpira wa Simba na Yanga mimi nawafurahia kwa sababu umeleta upinzani wa hali ya juu sana. Imewabusi hata timu hizi ndogo kuonekana bora zikicheza Simba na Yanga. Na Yanga kama walivyoanza nadhani wanaenda vizuri zaidi kuliko Simba. Wametereka kidogo, aidha kwa sare zimekuwa nyingi, labda kufungwa, labda nani katika mchezo mmoja nao kidogo umewaathiri, lakini Yanga paka sasa hivi wanaenda vizuri. Ndio.
Yanga mpaka sasa hivi ana tofauti ya alama 6 na Simba. Tarehe 25 anacheza na Azam. Tarehe 26 Simba anacheza na KMC hapa Mwanza, CCM Kirumba. Tuanze na mchezo wa Azam.
Mchezo wa Azam na Yanga umekuwa mzuri kwa ubora wa Azam sasa hivi. Azam wana kikosi kizuri, Yanga najua wana kikosi kizuri. Sasa atakayefungwa pale ambaye labda hakujipanga vizuri au atakuwa amecheza tu kwa bahati mbaya, lakini hivyo vikosi siwezi kusema kwamba timu fulani itashinda. Kikosi cha Azam sasa hivi nimekikubali kufuatana na ubora wa kikosi chao. Siku za nyuma nilikwambia bwana ile Yanga anaenda kushinda, lakini kwa sasa hivi siwezi kuambia Yanga anaenda kushinda. Azam au kwa sasa hivi kwa uwezo kuwatabiria Azam sasa hivi ni wazuri.
Utabiri haufai. Okay.
Wamesajili vizuri na wanacheza kwa hali. Ukweli kwamba Azam nimetokea kuwapenda kwa sababu ya kuleta ushindani wa hali ya juu. Ndio.
Sawa. Zile alama 6 ambazo Yanga amemwacha Simba kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara. Unaziona Simba wakizivuka zile, na kwa kuzivuka ni kumuombea mabaya Yanga apoteze huku wao wakiendelea kushinda michezo yao. Unaliona hilo?
Hizo dua mbili huwa ni ngumu sana katika michezo. Ushinde wewe akafungwe mpinzani huwa ni ngumu sana. La muhimu wewe tukaza buti.
Okay.
Cheza mechi zako umfikie, na ukitaka kumfikia vizuri mshinde anayekuongoza. Usimwombee tu akafungwe na fulani, hiyo huwa haipo. Sasa yeye akwambia wewe mbona umeshindwa kumfunga, mimi nitamfungaje? La muhimu wewe jitahidi kadri ya uwezo wako, shinda mechi zako, na siku ukikutana naye mshinde.
Sawa sawa.
Sasa hiyo dua itakuwa ni fupi zaidi ya kwamba naweza nikashinda nikafikie. Sasa kwa hiyo la muhimu Simba anachotakiwa akaze buti kwenye mechi zake kwanza, akaze buti mpaka atakapokuja kukutana naye anaweza kuwa amepunguza gap kidogo, labda pointi 3, akimfunga ndio analingana. Na nadhani sasa hivi Simba ana magoli mengi kushinda Yanga au Azam. Sasa yeye ajitahidi ashinde mechi zake. Hiyo dua ya kufungwa huwa ni inatokeaga tu, lakini sio dua nzuri. Dua nzuri ni ya wewe kushinda.
Sawa sawa.
Dua nzuri jiombee mwenyewe.
Sawa. Nataka tuzungumze kuhusu kipindi cha nyuma kidogo, turudi miaka ya nyuma. Kipindi ambacho Mrisho Ngassa yuko kwenye ubora wa kucheza mpira wa miguu Tanzania. Hakuna mwanamichezo au mdau wa mchezo Tanzania ambaye hamfahamu Mrisho kwenye ubora wake Kwa performance aliyokuwa nayo kipindi kile. Nataka uniambie kitu ambacho hatujawahi kukifahamu sisi wana michezo ambacho Mrisho aliwahi kushare na wewe kuhusu mpira wake kiujumla.
Au kweli kwamba tumeshare mambo mengi na alikuwa ananishirikisha mambo mengi, na bahati nzuri hata uchezaji wake na mimi mmoja nimechangia, kwa sababu na mimi nilikuwa mwalimu wake wa mpira wakati wa ligi daraja la tatu mkoa wa Mwanza, timu moja inaitwa Channel Africa ambayo ilipita wachezaji wengi akina Yonda, ni akina Henry Joseph, wengi walipita ambao ni maarufu, ambao kwa sasa hivi ni maarufu bado wana wakina Jerry Tegete, wote walipita mikononi mwangu. Lakini kitu ambacho kwa kinamsumbua kinamuuma ile kuchelewa kuchaguliwa timu ya taifa.
Okay.
Hiyo alikuwa ananishirikisha sana, nadhani kipindi cha Maximo nadhani. Sasa kila jina majina yakitoka hayumo kwenye ile squad, lazima anipigie simu. Sasa baba, na leo si simu. Akamwambia basi jitahidi tu, kaza, kaza moyo, kaza buti, unaweza kufanikiwa. Nadhani siku aliyochaguliwa kwamba amejumuishwa kwenye timu ya taifa alifurahi sana sana sana. Nadhani hicho kwa kweli alikuwa ananishirikisha kwenye swala la michezo, alikuwa ananishirikisha. Ila kwenye maamuzi ndio nilikuwa namwachia yeye mwenyewe.
Kulikuwa na ugumu gani wa kumshauri kipindi ambacho yeye anacheza mpira, kwa sababu alikuwa ni mkubwa na amezunguka vilabu vingi, ametoka mpaka nje ya Tanzania, amefika kwenye mabara ya Ulaya, amecheza mpaka South Africa amefika. Kulikuwa kuna ugumu gani wa kumshauri Ngassa kwenye mpira wake?
Ugumu ulikuwa unakuja tu kwenye maamuzi. Unaweza kumshauri vizuri sana, lakini maamuzi unamwacha bado yeye, kwa sababu umeshasema mtu mkubwa ana maamuzi yake, unaona. Lakini kwenye maamuzi ndio inakuwa mgumu. Kwa bwana, sasa hivi bwana umefikia labda hatua ya kutaka jitahidi utoke nje, au kama umepata timu ya nje, hebu jitahidi, jipange vizuri uende. Lakini sasa utakuta anakuitikia, lakini maamuzi tena akishatoka, labda mimi mtu mzima bwana, kwa nini tena nifanywe hivi? Kwenye maamuzi ukweli kwamba hapo ndio ananishinda. Lakini kiusikivu alikuwa ananisikiza. Maamuzi ndio yananishinda.
Kuna taarifa ilienea sana kwamba Ngassa aliwahi kufika West Ham lakini akarudi, aliwahi kufika. Nataka uniambie leo au unitoe kakasi hapo, kilichosababisha yeye kurudi ni nini? Maana stories zimekuwa nyingi sana hapa katikati ambazo nyingine zinakuwa za ukweli na nyingine pia sio za ukweli.
Hakufiti tu katika programu ya mwalimu wa kule. Alienda kule akafanya mazoezi lakini hakufiti. Hakuwa fiti na labda halikuwa chaguo lake mwalimu, lakini kwenye bara lingine labda aenda labda Afrika angefanikiwa, lakini kipindi kile alichoenda alikuwa kaenda mapema sana. Kiwango chake kwa bado hakijafikia kunani kule. Sasa ikatokea tu kama ulivyosema maneno mengi, mwingine ashindwa kula kuku si nini.
Nikaanza nikuulize hilo lilisikia.
Mimi binafsi sikuenda kwenye mashindano ya kula. Mimi nimeenda kwa ajili ya kufanya mazoezi ya nini? Ya mpira. Lakini mimi nadhani tu hakufiti kuwa katika kikosi kile cha West Ham.
Okay.
Ndio.
Kwa sasa hivi anamiliki kituo cha mpira cha vijana wadogo wadogo ambaye anawasaidia kuwakuza kwenye soka. Hilo wakati anaanza kulifanya alikushirikisha?
Alinishikisha kwa sababu mimi kuna mdogo wangu anaitwa Abasi Zola, jina maarufu Abasi Zola, ni mdogo wangu mimi. Akamuomba aende Dar es Salaam ili akamsaidie kukuza kile kinani kituo. Na ni kweli mpaka leo bado wako naye, ambaye yeye anamuita baba mdogo, mimi ni mdogo wangu. Unaona? Kwa hiyo alinishirikisha, lakini nikamwambiaje, mbona mapema sasa? Kwa sababu yeye ndoto zake anataka aendelee kucheza mpira. Yeye kama yeye, kwa sababu aliumia tu goti wakati anacheza Ken Gold msimu uliopita, alicheza daraja la kwanza. Sasa anasema akijitibu anaweza karudi, ambaye sasa wewe unasema unataka kucheza. Hapa unataka kuanzisha kituo, uone kama itakuwa shida. Sasa itakapokuwa, lakini kwanza niendeleze kwanza kituo, lakini najitibia nikipata nafasi. Na yeye anajua kama mpira wa Tanzania unalingana tu. Wanalingana wachezaji, sio tu ilikuwa bahati huyu aende hivi aende hivi. Mpira wa Tanzania sema ni rahisi kucheza kwa sababu kashaucheza, anajua jinsi ya kuendeleza. Ndio.
Kuna mwanafamilia yoyote ambaye anacheza mpira? Huenda sisi tukawa tufahamu, tujuze, ukiachana na Ngassa.
Kwa sisi ambao ni baba zake tulishamaliza karibia wote tulishamaliza. Yuko Rashid Abdalla alicheza mpira, beki mzuri alikuwa Simba, Pamba. Ibrahim Magongo alicheza, mimi mwenyewe. Kwa hiyo kwa sisi kwenye familia aliyebaki anacheza mpira ni yeye, na kuna mdogo wake ambaye ni mtoto wangu mimi anafuata fuata, ndio yuko kwenye kituo chake, anaitwa Nasibu Alfani. Kidogo anaweza akafuata, lakini kama atakuwa na nia ya kucheza mpira anaweza akacheza mpira. Lakini aliyemalizia kabisa kwenye ukoo wetu kucheza mpira mpaka kwa mafanikio ni yeye mwenyewe.
Sawa sawa.
Ndio.
Uko kwa ujumla ni ukoo wa mpira.
Wazazi wetu walikuwa wanasoka, sisi wenyewe wazazi wa watoto ni wanasoka.
Okay.
Sawa. Kwa namna ambavyo mpira wa sasa hivi wa Tanzania unaendelea, inaweza ikawa ngumu sana kuzungumza, lakini naomba unijuze. Unatamani kumuona Ngasa anaendelea kucheza kwenye mpira wa ushindani wa sasa hivi?
Natamani sana kwa sababu mimi nilikuwa naona burudani sana yeye akicheza. Unaona, kwanza alikuwa ananiheshimisha. Unaona, pili yeye mwenyewe tu unaona kama ndio kipato chake kwa anapatia kwenye swala la soka. Akirudi kucheza mimi nitafurahi.
No, okay.
Nitafurahi.
Sawa sawa.
Ndio.
Simba na Yanga kuna wachezaji wawili ambao kwa sasa wako kwenye viwango bora sana eneo la ushambuliaji. Kuna Fiston Mayele, kuna Moses Phiri. Hawa watu nawafuatilia vizuri. Kwanza kabla sijaendelea, nataka uniambie yupi kwako ni bora.
Siwezi kukuambia bora kwa sababu ukifuatilia sana kabisa, kuna mmoja ni namba 9 pure ambaye ni Mayele.
Ambaye ni sawa.
Moses Phiri sio namba 9 pure. Yeye nadhani yuko pale kwa ajili ya namba 10. Lakini kwa sababu labda ukosefu wa Simba wa namba 9 basi anakaa pale. Kwa hiyo sasa atakayekuwa bora ni yule ambaye 9 kamili ambaye ni Mayele. Utakuta Moses Phiri anaweza akafunguka mpaka akaenda na winga. Mayele huwezi kumkuta anaenda kule. Akienda kule ni sekunde tu akiwa amesharudi kwenye position yake. Kwa hiyo sasa uwezo wa kufunga, uwezekano wa kufunga mapema na magoli mengi ni huyu Mayele wa Yanga kuliko Phiri. Phiri yeye bado anatafuta badala ya kutafutiwa, lakini bado anatafuta. Sio namba 9 kamili ninavyofahamu mimi. Na ndio maana Simba wanataka kusajili namba 9. Yeye sio namba 9 kamili.
Okay.
Unaona kwa mfano Boko siku akicheza, Phiri hawezi kuwa namba 9, anakuwa namba 10 labda. Sasa ndio nakwambia huwezi kulinganisha Mayele na Phiri kwa sababu Phiri sio 9 pure. Wanamweka kwa sababu hawana namba 9, lakini 9 pure ni Mayele.
Sawa sawa.
Kwa hiyo asipofunga Mayele ni atakiwa alaumiwe.
Sawa. Bado hujaniambia kwako yupi ni bora. Nimekuelewa kuna 9 kamili na kuna ambaye sio 9, sio 9 kamili. Hivyo hivyo tuwachukue walivyo. Yupi kwako ni bora kama wachezaji?
Kwa sasa hivi kwa sababu nani Mayele anafanya vizuri, lazima atakuwa bora.
Sawa.
Unaona, hata juzi nimeona amepata zawadi ya mchezaji bora wa mwezi. Kwa hiyo lazima atakuwa bora.
Sawa sawa.
Unaona, atakuwa bora yeye kwa sababu anafunga na anatendea vizuri klabu yake na ile namba anaitendea haki, basi yeye ndio atakuwa bora kwa sasa hivi. Ndio.
Kwa sasa ligi kuu Tanzania bara imepinduka kwenye mzunguko wa pili na tayari mechi zimeshaanza kuchezwa. Tunaweza kutabiri bingwa msimu huu?
Bado mapema. Anayeongoza utamkuta labda yuko chini, lakini mwenye nafasi kubwa ya kuwa bingwa ni huyu anayetetea taji lake ambaye ni Yanga, ndio ana nafasi.
Okay.
Sasa Yanga nimeangalia ratiba yake, ana mechi mbili tu nje ya Dar es Salaam.
Ndio.
Unaona? Akipoteza kule anaweza kuja kuokota nyumbani kwake. Mechi zile za nyumbani kwake ni muhimu sana kwake. Ukimfunga Yanga kwake ni Simba au Azam ndio anaweza kumfunga Yanga pale kwake.
Okay.
Ninavyofahamu mimi, kwa sababu ana miaka mingi hajafungwa na timu yoyote zaidi ya Simba na Azam kwa Dar es Salaam. Sijui mwaka huu lakini sidhani kama kuna timu itakuja kumfunga Yanga pale, tofauti ya Simba au Azam.
Okay.
Ndio.
Ukitoa asipofungwa na Simba pamoja na Azam anakuwa bingwa.
Inawezekana kwa sababu si bado ana pointi nzuri. Sasa nasema hivi, Simba akitaka kumpata Yanga amfunge Yanga. Azam akitaka kumpata Yanga amfunge Yanga.
Okay.
Unaona? Sasa kama usipomfunga Yanga utampataje? Usitegemee dua ya mtu mwingine atafungwa atafulana. Sasa hivi walikuwa wanategemea atafungwa atafungwa, hajafungwa tena zaidi ya EF.
Ndio.
Unaona? Sasa tatizo lake ndio liko pale.
Na tarehe 25 anacheza na Azam, anafungwa huyu?
Ndio nasema hivi, Azam sasa hivi na Yanga siwezi kuambia timu gani itafungwa sababu ubora wa Azam sasa hivi mimi nimeupenda kwa sababu wamebadilika tofauti na siku za nyuma.
Nakuelewa.
Siku za nyuma alikuwa unaweza kusema Yanga anamshinda Azam. Siku za nyuma unaweza kusema Simba anamfunga Azam. No, lakini sasa hivi Azam kashamfunga Simba. Lakini ilikuwa ni kioja kwamba Azam kumfunga Simba siku za nyuma. Lakini sasa hivi sio kioja tena. Na hata Simba akienda sasa hivi raundi ya pili na wao watakuwa na tahadhari kubwa sana. Kwa sababu hiyo tayari kashashinda mechi ya kwanza, yeye yuko hizo, wewe utataka urudishe heshima yako kwa kumfunga inakuwa ni vigumu.
Okay.
Lakini Azam ninawasifia kwa sababu wamebadilika kiwango. Lakini wakati ule nilikuwa najua tu timu ziko mbili. Lakini sasa hivi imeongezeka na hiyo Azam. Na bahati mbaya Singida tu kidogo wamecheleza, lakini Singida na wenyewe wamesajili ni wale wale ambao wenye ushindani. Sasa sijui wamekwama wapi mpaka wamefikia hatua ya kuwa nafasi ya 4 mpaka sasa hizi au ya 3. Nilikuwa nategemea Singida watakuwa wazuri. Walivyoanza tofauti na wanavyoendelea.
Sawa.
Ndio.
Tumalize na hili mzee.
Na nataka uniambie una matumaini kiasi gani wewe pamoja na kijana wako Ngasa kutegemea siku moja kurudi kwenye mpira wa Tanzania na kufanya makubwa kama walikuwa wanayafanya? Mna matumaini kiasi gani?
Matumaini siwezi kuweka sana kwa sababu tatizo mpira wa Tanzania, ukishatoka tu kwenye mpira hata mwaka mmoja tayari kwanza maumbo yanabadilika.
Okay.
Unakuwa hata ulaji wako unakuwa huna nidhamu, ulalaji wako ule muda wa kulala unakuwa haupo mzuri, unaona utaingiza vitu ambavyo tofauti. Na kwa Mtanzania akishapata nafasi ya kakitambi kidogo atataka aendeleze hapa hapo.
Basi.
Unaona, nadhani nyinyi mnaona naye kwa unaona alivyobadilika labda kimwili na tofauti na sasa hivi na siku za nyuma. Sina matumaini sana akirudi atakuwa Mrisho Ngassa wakati ule.
Hauna matumaini?
Sina matumaini sana.
Okay.
Matumaini kwa sababu anajitibisha na matumaini anaweza karudi, lakini je, atarudi kama kuwa vile na atapata timu gani ya kumng'alisha ili aonekane? Kwa sababu sasa lazima ataanzia daraja la kwanza. Huwezi kutoka tu kwenye matibabu timu ya Super League ikakuchukua. Timu ya Super League sasa hivi ina gharama, ina thamani. Wanadhaminiwa na wadhamini zaidi wa 5 wa 6. Sasa nataka waonyeshe wadhamini wako kama umesajili timu nzuri ili ilete ushindani. Sasa huwezi tu kwa sababu jina la Mrisho Ngassa alikuwa anacheza vizuri tumsajili, hapana. Hata huyo kocha atakuwa ni mwenda wazimu, ataulizwa kwenye bodi itakuwaje?
Haiwezi kawa hivyo.
Lazima atumike. Sasa akitumika daraja ya kwanza yenye matumaini ya kupanda, maana unaweza kuingia daraja ya kwanza ndio kwanza ile inashuka timu, watakudharau tena.
Okay.
Kwa hiyo lazima naye achungulie, je, daraja ya kwanza bado wanamhitaji? Basi wakimhitaji anaweza akarudi. Mpira wa Tanzania sio mgumu sana.
Sawa.
Ni kujitolea tu na kuutaka.
Sawa. Mzee, mimi nikushukuru sana kwa wakati wako, na Mwanza ni pazuri, mimi nimepapenda.
Karibu sana na utawasalimia ukirudi Dar es Salaam, wasalimie wote wahusika wa Mpenja TV.
Zimefika.
Nashukuru kwa hilo.
Sawa. Huyo ni mzee Khalfan Ngassa, mzazi wa Mrisho Ngassa. Tumeongea naye hapa kuhusiana na performance ya kijana wake tangu kipindi ambacho anacheza mpira, mambo mengi ambayo tumeyazungumza alivyokuwa nje, matamanio yake kwenye kurudi kwenye mpira wa Tanzania, pasi na kusahau pia ligi kuu Tanzania bara kwa namna inavyoendelea. Simba na Yanga hatujaziacha mbali, tumezigusa kwa ukaribu kweli kweli. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, niko na Albert Mringo nyuma ya kamera. Namaliza na hili, tunadhaminiwa na Josen Traders, tuko nao pia Merere Sportswear, wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya kimichezo, pasina kusahau pia Njoo Kariakoo 2020. Mpenja TV tunazungumza michezo.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Josen Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow!